Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa jijini Arusha. Kubwa hii leo ni kukamilika kwa maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao unatarajiwa kufanyika hapa, na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki anazungumzia zaidi juu ya mkutano huu.
Na sasa sisi kama jumuiya tuna furaha kwamba kitakuwa cha muhimu zaidi, sababu kwa rasmi tutakuwa na DRC wale wamejiunga na jumuiya. Kwa hivyo tutakuwa na wakuu wa nchi zote saba hapa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sisi tumejiandaa kuwapokea. Maswala yenye yatajadiliwa na wakuu wenyewe tu wataamua, lakini cha muhimu zaidi ni kitakuwa ni kikao cha kawaida, what we call the ordinary summit, lakini pia kuangalia mambo ya amani. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella naye anazungumza namna ambavyo mkoa umejiandaa kupokea ugeni mkubwa utakao kuwepo katika jiji hili.
Na timu zetu zote tumejipanga, na mimi nafikiri Watanzania tunajua wageni ni baraka. Kama basi kuna sehemu patatokea changamoto tuvumiliane, lakini tumejipanga vizuri ili kusiwe na kero. Tutakuwa na tukio la wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kufungua barabara ile kama maarufu East Africa Bypass. Kwa hiyo wote tunakaribishwa, wote ambao tutakuwa tayari kushiriki kwenye ufunguzi wa barabara, basi saa 2 kamili wote tuwe tumekaa, tuwe tayari kwa ajili ya viongozi wetu saa 2:30 kuanza kuingia kwenye eneo la tukio.
Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Dr. Mathuki, huo ni mkutano wa 22 wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa ina nchi 7 wanachama. Kutoka hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, jina langu ni Asraji Mvungi wa ITV.